Ile kaunti ya Marsabit baada ya shule hiyo kujengewa bweni la kisasa kuzuia msongamano wa wanafunzi kwenye mabweni machache yaliyokuwepo. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wakihangaika na hata kukata tamaa ya masomo kwa kukosa mahali pa kujistiri. Mradi huo ulifadhiliwa na shirika la Kenya Drylands Education Fund kwa gharama ya shilingi milioni 10, huku mkurugenzi wake Ahmed Kura akisema hatua hiyo itasaidia kuboresha elimu eneo hilo. Aidha, wanafunzi pia wamejengewa maabara na kuchimbiwa kisima cha maji.
Haya, moja, mbili, tatu. Melleton. Eiton.
Tumejenga maabara ambayo imekuwa equipped na tumejenga bweni hapa ambayo iko na capacity ya 80 students. Wanafunzi wengi wanatoka kutoka mbali na ilibidi wakae kwa nyumba ambayo ni ya mabati, na sasa sisi kama shirika tumehakikisha wanapata bweni ya maana.
Tuna pia kisima cha maji ambayo wanachimba hapa leo, ambayo tumeanzisha siku ya leo, na hicho kisima kitaweza pengine kwa bahati tukipata maji ya kutosha kutosheleza mahitaji ya shule hii upande wa maji, na pengine hata kuzidi kuongeza hadi kusaidia jamii hii ambayo iko karibu na shule hii.
KDF kwa ile kazi yote wamefanya. In fact, to be very sincere, wamesomesha watoto more than 300 in Laisamis, which is something good.
Tuliona hawa watoto kila siku waki commute kwenda nyumbani, hatuta achieve ile lengo letu ya hawa watoto kufanya vizuri. So tukasema boys, wasichana tukatafutia gari kidogo ambaye itakuwa inawapeleka preps. Tukasema wavulana because wasichana wako vulnerable kulala kwa compound kama hii, wacha wasichana waende nyumbani, lakini wavulana wenye wangetaka walale shule.
Hii hapa narudisha shukrani tena kwa KDF kwa sababu leo hii jumba ni maridadi ambaye haiwezi patikana ndani ya hii town hata.